Wazifa mpya kwamba kuna mtu tulipiga naye story akawa na kuchallenge, anasema anategemea kwenye Tigo Fiesta akikuona unapanda na suruali ya kitambaa, inakuwaje?
Yeah, napokuja swala la fashion kwa ujumla, kwa mimi kama mimi kwanza ni mtu ambaye huwa sifuati trend ya fashion. Alafu mimi niko mbele ya fashion sana sana sana, na ndio maana kuna kitu naweza kakifanya hapa hivi watu wasikielewe, alafu watu wakaja wakielewa mbeleni, ushaelewa? Kwa hiyo mimi anakuwaga ni sasa, ukishafika pale wameelewa, mimi nimemove, niko sehemu zingine. Hata watu ambao nawaangalia kwenye mambo ya trends za fashion ni watu tofauti kabisa. Alafu napenda pia kukaa ki old school sana, yaani napenda kuwa unique sana, so watu wategemee kitu kikubwa sana. Sitaki kusema jinsi nitavyovaa, lakini nikitokea hivi kwamba yani siwezi ongelea, lakini kwenye swala la wewe wenyewe unaelewa, mkuu wa shingo mkuu wa roho, tunajiforce kutokuelewa.
Hapana, mimi sielewi. Mimi sielewi.
Moyoni ukikaa una view picha, acha kaweka
Sasa wewe unanitumiaje sasa?
sana hizo. Unajua watu wengi wanaamini nini? Unajua watu wengi wanafuata trend, trend, trend. Ukifuata trend bana, hasa wewe lini utakuwa na una trend yako kwamba wewe fulani nimekuja nagonga veni vingi, sasa tunaona tunavaa veni vingi kama kina Bright wanakula mavyeni nini, vijana tunasikia raha yani, unaona watu kibao.
Kina nani?
Kwa hiyo wale unaona kabisa yeye. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unakuwa unafanya kwa kuangalia watu wako, age yako. Mimi sitakiwi nivae kwamba nijajiwe na mzee au nijajiwe na mtu fulani, kwa sababu mimi ni kijana ambaye nipo kwenye hii life. Tunaweza kusema labda kama mfano ningekuwa shule ni maisha ya high school. Kwa hiyo vijana wengi wamekuwa wakinitumia kama jicho katika swala la fashion.
Okay, unaweza ukatupatia roughly figures kwenda kwenye Fiesta Jumamosi, utakuwa labda roughly figures umeshatumia shingapi au utatumia shingapi kuhakikisha kwamba muonekano wako uko on point?
Mambo ya pesa mimi waga sizungumzi sana, lakini unajua tu kwamba kitu kinachowekwa ni original. So unajua mimi mzao kupokea mizigo kwa kilo, unaelewa?
Nani unamwona kama competition yako labda ile siku ya Fiesta unahisi labda anaweza akavaa akakutingisha kidogo?
Labda angekuwepo Juma Nature. Juma Nature.
Labda angekuwepo Juma Nature.
Lakini hao wengine hamna.
Hamna.
Yaani hapo umeelewa nilichomaanisha kwamba hamna.
Namba 2.
Hamna mtu ambaye anaweza kunitishia.